Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametaka jamii kushirikiana na serikali ili kuwapatia watoto wanaozaliwa na matatizo ya usonji ili waweze kupata haki zao za msingi kama malezi bora ya elimu. Taarifa ya Saidi Mihiko inasomwa hapa studio na Faraja Kihongole.
Akizungumza katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake jijini Dar es Salaam, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, Mhandisi Stella Manyanya, Makamu wa Rais amesisitiza kwamba malezi ya watoto wenye usonji yanahitaji ushirikiano wa wadau wote. Leo ni siku ya usonji duniani ambapo ya jamii ya Khoja Shia Ithna Asheri kupitia shule yake Al-Muntazir imefanya matembezi ya kilomita 1 yaliyolenga kujenga ufahamu wa jamii kuhusu changamoto za usonji. Usonji ni upungufu wa kibiolojia anaopata mtoto wakati akiwa tumboni mwa mama yake, na wakati anapozaliwa anaweza kupata athari mbalimbali katika akili yake.
Niwatake wazazi, walezi na jamii bila kujali tofauti za kimaumbile kuhakikisha watoto wote wanapata fursa ya elimu.
Tumekusanyika hapa leo kuadhimisha Siku ya Usonji Duniani na kuambia ulimwengu kuwa tunatambua na kujali kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum.
Kwa upande wake, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Dr. Abdallah Possi amezungumzia haja ya kulinda haki za watu wenye mahitaji maalum.
Kwa hiyo nichukue tu wito kwa kupitia hadhira hii, lakini kwa kupitia vyombo vya habari kuzidi kupeleka ujumbe kwa Watanzania wote kwamba hali ya usonji na hali ya ulemavu ni sehemu tu ya ubinadamu. Watu wasiwafiche watoto wao, wawatoe, wawalete mashuleni ili hapo baadaye watoto hawa waweze kujumuika na wenzao na waonyeshe mchango wao katika taifa letu.
Siku ya Usonji Duniani huadhimishwa kila ifikapo Aprili 2 kila mwaka.